Naam. Bismillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala ba'd.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال المؤلف: باب الوضوء. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل الوضوء. أخرجه مالك وأحمد والنسائي وصححه ابن خزيمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ayuha al-ahibatu al-kiram, babu al-wudu. Tuanza mlango mwingine katika kitabu Tahara ambao ni bab al-wudu. Al-wudu imekuja katika kamus al-Arab kwamba al-wudu yati bi dhammi al-fi'l. Ikija wudu bi dhammi al-waw, al-wudu maana yake ni kile kitendo cha kutawadha, na ikija bi fathi alwaw alwudu huwa alma'u alladhi yutawaddau bihi. Wudu ni kitendo, alwudu huwa alma, ale maji anayotawadhia mtu. Na ilikuja ahadithi au adilla zikionyesha fadla ya wudu na ala mashru'iyat alwudu min alkitabi was sunna, kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa aya ambazo zinazothibitisha mashru'iyat alwudu ni qawluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kadhalika na aya hii Surat al-Maida, aya ya Madaniya, ay nazalat fi al-Madina. Na miongoni mwa hadithi zikielezea fadhail ya wudu, hadithi Abi Huraira ambayo inda Malik fi al-Muwatta marfu'an, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tawadda al-'abdu al-muslim au al-mu'min faghasala wajhahu kharajat min wajhihi kull khati'a nadhara ilayha bi'ainayhi. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam akitawadha mja mu'min au muislam akaosha uso wake, basi hutoka kila dhambi kwenye uso wake ambapo dhambi lile macho yamelitazama, yani kila maasiya yaliyoangaliwa na macho huwa yanafutika pamoja na yale maji, au ma akhir qatra alma, au pamoja na lile tone la mwisho la nini, la maji. Fa in ghasala yadayhi, na lau ameosha uso wake, kharajat min yadayhi kull khati'a batishat yadahu ma'a alma'i au ma akhiri qatri alma. Lau akiosha mikono, Basi kila dhambi ambalo lililofanywa na mkono, yale madhambi hutoka. Fa idha ghasala rijlaihi kharajat kull khati'a mashat biha rijlah ma'a al-ma' au ma'a akhir qatri al-ma'i hatta takhruja naqiyan min adh-dhunub. Yani huenda namna vile mpaka maji yakawa, akimaliza udhu wake anamalizia udhu akiwa ni msafi, ametahirika, amesafishika na kila dhambi. Hizi ni baadhi za adilla zinazoonyesha fadhila ya udhu. Na udhu min a'zami shuruti as-salah. Alwudu ni katika shurutu as-salat, sharti za sala, bal ni katika a'zam masharti katika shuruti za sala. Huwezi kuswali bila nini? Bila udhu. وقد ثبت عند الشيخين، مثبوت عند البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة مرفوعا، kutoka kwa hadithi Abi Huraira مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبل صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Kwamba Allah hakubali sala ya mmoja wenu pindi ahdath, yani ametengukiwa na udhu, ametokewa na hadath, mpaka atawadhi, hatta yatawadda, hadi atakapotawadha. هذا الحديث يدل على أن الوضوء شرط من شروط الصلاة. Hadithi inaonyesha kwamba wudhu ni sharti katika shuruti as-sala, bal min a'zami shurutiha, bal ni katika sharti kubwa zaidi. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullah katika mlango huu aleta hadithi au ameleta kwanza hadithi ya babi al-wudu, ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qala: laula an ashqa ala ummati, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli wudu. Akhrajahu Malik wa Ahmad والنسائي وصححه ابن خزيمة. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau si kwa kuwa na chelea na shuka kwamba likawa zito ala ummati, kwa umma wangu, la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu, ningeliwaamrisha au ningelitaka kwao talab ijab, talab ya kwamba ni lazima kila mtu anapotawadha apige nini? Apige mswaki. Hivyo ameleta masala ya siwak katika udhu kwamba ni katika sunan, miongoni mwa sunan za udhu as-siwak. Naam, na siwak ni sunna, japokuwa imekuja lafdhi ya kwamba kana kwamba ilitakiwa kufaradhishwa kupiga mswaki kila unapotawadha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichelea kwamba jambo hili litakuwa na uzito kwa umma. Alichelea kwamba litakuwa na uzito kwa umma, ndipo akawa hakulifaradhisha suala la siwak. Akasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda au ma'a kulli wudu. Kwa hivyo siwaki ni katika sunan za wudu, na maana ya siwaki katika lugha hutamkwa hukusudiwa kile kitendo, kadhalika kile anachotumia mtu kupigia mswaki. Anaweza kusema siwaki kupiga mswaki, au siwaki ni kile kitu unachotumia kupigia mswaki. Na maana ya siwaki katika istilah Isti'mal ud au nahwuhu, ni kutumia kijiti au mfano wake kama hizi brush, fil asnan, kwenye meno, litudhhiba sufra wa ghairiha, ili kiondoe ile njano au na vitu vingine kama harufu wa ghairiha. Na siwaki ni sunna, siwaki ni sunna kwa kila wakati, fi siyam au fi ghairi siyam, inda kulli wudu, kila unapotawadha. Lakini ahyanan inaweza kuwa ni wajib, inaweza kuwa ni wajib. Mata yakunu siwak wajib? Wakati gani kupiga mswaki ni wajib? Naam, unapoamka, inda listiqadh min an-nawm. Wengine wanasema ni sunna muakkada, sunna muakkada ni pale unapoamka kutoka usingizini, usingizi wa usiku, usingizi wa usiku. Tayib, wakati mwingine, wakati gani siwaki inakuwa wajib? Ukila kitunguu kibichi au kila kitunguu hata kipiko. Tayib, kibichi, kachumbari, sawa, kila ile pilau ile na kachumbari, wataka kuja kusali, pige mswaki, kwa sababu unawaudhi viumbe wa Allah, hata malaika, hata malaika. Fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu ibn Adam. Mtume alayhi salatu wasalam sema, man akala min hadhihi shajara fala yaqrubanna musallana, atakaye kukula kwenye huu mti, bimaana athawm, man akala thawman, mwenye kula kitunguu thawm au basal. Naam. Tayib, kadhalika wakati mwingine, wakati gani? Inda idha asfara al-asnan, ikiwa meno yamegeuka yamekuwa njano. Baadhi ya watu pengine inaweza kaa wiki nzima labda hakupiga mswaki, meno hugeuka rangi huwa njano. Wakati ule inakuwa si sunna tena, inakuwa ni wajibu, yajibu alayhi siwak, wajib apige mtu mswaki. Tayib, هذا الحديث قال ابن منده، ابن منده سيما إسناد هذا الحديث مجمع على صحته. سندي ya hadithi hii maulama wamewafikiana ya kwamba ni hadith sahih. وقد ورد في معناه عدة أحاديث عن عدة من الصحابة، na imekuja kwa maana ya hadithi hii ikipokelewa na masahaba wengi wakiwemo Ali. Hapa amesema Ali alayhi salam, lakini al-afdal kusema nini? Ali radiyallahu anhu. Naam, radiyallahu anhu. Kadhalika inda Ahmad, na kadhalika imepokewa an Zaid ibn Khalid al-Juhani عند الترمذي، زيد بن خالد وهو الجهني عند الترمذي، وعن أم حبيبة عند أحمد، وعن عبد الله بن عمر وسهل بن سعد الساعدي نجابر بن عبد الله وأنس عند أبي نعيم نا أبي أيوب الأنصاري عند أحمد والترمذي. كذلك ilipokelewa na hadithi hii Ibn Abbas na Aisha عند Muslim na Abi Daud. Wala shakka anna qawlahu alayhi salam, hapana shakka ya kwamba kauli ya Mtume aliposema laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak, maanahu annahu laula almashaqqa la amarahum amra ijab. Lau ingelikuwa si kuhofia mashaka, uzito, angeliwaamrisha amri ya kwamba ni lazima. Wa huwa yufidu annahum ma'muruna bihi amra istihbab, na hii kumaanisha hivyo kwamba wanaamrishwa watu Waislamu kupiga mswaki kila wanapotawadha, amri lakini mustahab, imependekezwa, walaisa biwajib, wala si wajib. Naam. Tayib, imeondolewa ujuban kwa sababu ya kuchelea nini? Uzito, mashaka. Naam. Miongoni mwa faida ya hadithi anna siwaka Ghairu wajib, siwaki si lazima, yani si wajib inda kulli wudu, lakini ni sunna. Na ufai mtu kupuuza jambo kwa kuwa si sunna tu. Leo za kuta watu wananyoa ndevu, ukimwambia kwambia ni sunna, ndevu ni wajib hata kama zimekuja katika hadithi, na ukinyoa ndevu unapata dhambi, anta athim. Alladhi yahliqu lihiyatahu fahuwa athim. Bal ajma'a al-a'immatu al-arba'a, maimamu wote wanne ya kwamba mwanamume kuweka ndevu ni lazima, ni wajib, na imekuja katika nini? Sunna. Kwa hivyo sio kasema kwamba si ni sunna tu, yani inamaanisha kila kiliokuja katika hadithi ya Mtume ni sunna, ya kwamba ukitaka ufanye usitaka la, wajib. Na kuna makemeo makubwa inda salafu salih kwa wale ambao wenye kunyoa ndevu. Wengine wakatoa maneno makali sana. Thaniyan, anna sababa adam ijabihi, sababu ya kutowajibishwa, huwa riayatu at-taysiri wa tarki al-mashaqqa, ni kuchunga ule uwepesi na kuacha lisiwe zito kwa umma. Riayat at-taysir, na hii ndio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufu arrahim. Mtume alayhi salatu wassalam, jambo lolote ambalo lilikuwa kwake ni uzito, akituonea sisi huruma, na yashuqu alayhi, harisun alayhi ma anittum, harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, ay yashuqu alayhi ma yashuqu alaykum. Kadhalika kupiga mswaki inda kulli wudu ni mustahab, ni jambo ambalo limependekezwa. Wa anna waqta istihbabihi inda kulli wudu'in, na wakati uliopendekezwa ni pale mtu anapotawadha, inda kulli wudu, unapoanza kutawadha kabla alwudu ukapiga mswaki. طيب، نعم، تفضل.
وعن حمران أن عثمان رضي الله عنه عدا بوضوء دعا
دعا بوضوء.
بوضوء فغسل كفيه 3 مرات ثم مضمض واستنشق واستنشر ثم غسل وجهه 3 مرات ثم غسل يداه اليمنى إلى المرفق 3 مرات ثم يسرى مثل ذلك ثم مسح برأسه ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين 3 مرات ثم يسرى مثل ذلك ثم قال: رأيت رسول
ايوه، رأيت رسولا.
الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوء هذا متفق عليه.
طيب، hadithi ya pili katika mlango wa wudu ni hadithi ya Humran radhiyallahu anhu. Humran huwa ibnu Aban, jina lake Humran ibnu Aban, ambaye alikuwa ni maula wa Uthman ibn Affan, yani alikuwa ni mtumwa wake kisha akamwacha huru. Hii ndio maana ya almawali, maula, mtu aliyekuwa mtumwa kisha akaachwa huru, ambaye alimteka mateka ni Khalid ibn al-Walid, akamletea Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Alikufa Mwaka wa 75 Hijria, 75. Humran bin Aban Maula Uthman ibn Affan sabahu. Tofauti baina ya sabba, sabba ni kutukana, sawa, sema sabahu, sabahu yani akhadhahu sabaya, mteka mateka. Khalid ibn al-Walid fabaatha bihi ila Uthmana, akampeleka kwa nani? Kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, mwaka wa 75 alikufa, afwan, mwaka wa 75, 75 Hijri. Na Uthmani asema Umran radhiyallahu anhu anna Uthmana, kwamba Uthman huwa ibn Affan ambaye ni mmoja wa makhulafa ar-Rashidin al-arba'a, na aliuliwa siku ya Ijumaa. Uthman ibn Affan aliuliwa siku ya Ijumaa tarehe 18 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 35 akiwa na umri wa 82 sana, 82. Na Uthman mafahamu alimoa nani? Tazawaja Ruqayya, alimoa Ruqayya binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa akamuoa Umm Kulthum. Na kama tulivyosema huwa thalithu al-khulafa ar-rashidin. Naam, aiywa, ambaye alijulikana kwa Dhinnuraini, mwenye nuru mbili, yani kwa kuwa aliozeshwa binti wawili wa Mtume. Asante. Naam, hii nukta muhimu, na hii inaonyesha fadhila ya Uthman na manaqibu ya Uthman radhiallahu anhu, wala haijatokeapo mundu kuanzia Allah alipoumba mbingu na ardhi ila qiyami saa, ya kwamba kuna mwanamume yeyote aliyewaoa binti wawili wa Mtume katika mitume illa Uthman. Na alikuwa ni maarufu bikathrati alhaya, ni mwingi wa kuona haya, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ala astahi mimman tastahi minhu malaikat arrahman, je, simuone haya na yule ambaye anaonewa haya na malaika wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni katika sifa bora za Muislam, alhaya. Kwa hivyo Uthmani aliuliwa na Mtume alibashiri kwamba Uthman atauliwa kama ilivyokuja katika hadith, inna Allaha mulbisuka qamis, Allah anakuvisha kanzu, bimaana khilafa, uongozi. Kwa hivyo wakitaka wanafiki kukuvua hiyo kanzu usikubali. Naam, usikubali. Na katika hadithi nyingine, hadithul hait, naam, alisema alipoambiwa innahu Uthman, akasema ya kwamba idhan lahu wabashirhu biljannati ala balwa tusibuhu, mpe ruhusa na umbashirie pepo kwa mtihani utakaomfikia, ala balwa yusibuhu, kwa balaa au mtihani ambao utamfikia. Tamam, hii biikhtisari, lakini lahu manaqib kathira, fadaila zake na manaqib ya Uthman ni mengi, hatuyawezi kuyamaliza, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Kwa hivyo aliuliwa na Khawarij. Khawarij wakamuua Uthman, ilikuwa ni tarehe 18 kama tulivyosema, ndani ya mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 35 akiwa na umri wa 82, radiyallahu ta'ala anhu wa ala ashabi rasulillahi ajma'in. Asema daa biwudu'in. Uthman alitisha maji ya kutawadhia. Wudu tumesema nini? Ni kile, ni yale maji Aliita maji ili faghasala atawadhi, na si kwamba alikuwa anatawadha kwa kuwa alitaka kuswali, bal alitawadha ili kutufundisha au kuwafundisha waliokuweko namna alivyokuwa akitawadha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii hadithi ni dalili yafaa au ya rukhsa ya kwamba unaweza kufanya kitu, yani kutawadha practical, ukatawadha kivitendo ili watu waone tulab ilmi alhadirin waislamu namna ya kutawadha. طيب، قال دعا بوضوء فغسل كفيه ثلاث مرات. Aliosha nini? Kaffaihi, vitengele vyake vya mkono. Sawa, aliosha hakadha vitengele vyake vya mkono. Thumma thalatha marat, mara tatu. Thumma tamadmada, kisha akatia maji mdomoni. Wastanshaqa, na akatia puani. Naam, tia maji mdomoni na puani. Wastanthara, istinthar ni kule kukamua pua, si kwamba ukiingiza maji tu, la, lazima ukamue ile pua ili yale maji yatoke. Waqad athbata al-atibba, na wamethibitisha madaktari matabibu kwamba kutia maji puani na kukamua ina faida ya pua, kuna manufaa adhim ya kihealth. Japokuwa wewe unapofanya si kwamba unafanya kwa sababu ni tiba, unafanya kwa kuwa nini? Ni ibada. Na ni kosa la mtu kuosha uso au kutawadha bila kusukutua au kutia maji puani, makosa. Na wengine katika al-aimma wanahesabu ukifanya hivyo udhu wako haujakamilika, kwa sababu pua ni katika uso. Pua ni katika nini? Ni kiungo katika viungo vya uso. Kwa hivyo ikiwa wewe utatawadha bila kuosha pua yako na mdomo, udhu wako haujakamilika. Na hasa itakapokuwa kuoga kule au jasho lile ni la nini? Ni la wajibu, kama mtu anayeoga janaba au mwanamke anayejitahirisha na haidhun wa nifas, hedhi au nifas. Qal thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara, kisha akasukutua na akatia maji puani na akayakamua kwenye pua. Hii imetaja mara ngapi? Mara moja. Lam yaqul thalath marat, kwa hivyo yadullu ala annahu marratan wahida, mara moja. Na yale maji unaotia mdomoni ndiyo hayo hayo unaotia puani. Thumma ghasala wajhahu thalatha marat, kisha akaosha uso mara ngapi? Mara tatu. Thumma ghasala yadahu al-yumna, kisha akaosha mkono wa kulia thalath marat, mara tatu. Thumma al-yusra mithlu dhalik, kisha mkono wa kushoto mara tatu hivyo hivyo. Thumma masaha bira'sihi, kisha akapakusa kichwa. Na kichwa, naam, unaanza mwanzo kisha unakileta mwisho, alafu waregesha tena pale ulipoanzia, mara wahida, mara moja. Alafu unatia kidole cha gumba cha shahada ndani ya sikio, kisha unasugua lile sikio, alafu kidole gumba unapitisha nyuma. Ndio namna sifatu Mashi ar-ra's, wala huchukui maji mengine kwenye sikio, naam, zaidi ya yale maji ya kichwa. Yani huchukui maji ukatia kwenye sikio, yale yale yaliyobakia, tamsahu bihima udhunaik. Naam. Qal thumma masaha bi ra'sihi, kwa sababu masikio ni katika viungo vya nini? Vya kichwa. Thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn, kisha akaosha mguu wake wa kulia hadi kwenye vijicho viwili vya miguu. Na hii kuonesha kwamba mguu unafanya nini? Unaoshwa na wala haupakuswi. Mguu unaoshwa na wala haufanyiwi mashi, khilafi Rafidha, wale ambao wanaosema Mashia al-Ithna Asharia ya kwamba mguu unapakuswa, ila ikiwa unafanya nini? Mashu ala al-khuffain, kupakusa juu ya khofu mbili. Umevaa khofu, umevaa socks, naam, na kwa masharti yake yamekamilika kwamba umezivaa zenyewe zikiwa tahara na wewe ukiwa ala tahara, na ikawa zimestiri miguu. Tamsahu bihima, na itakuja katika mlango babu almashu ala alkhuffain, bab almashi ala alkhuffain. طيب، قال ثم غسل رجله اليمنى الى الكعبين, kisha akaosha mguu wake wa kulia hadi kwenye vijicho viwili mara tatu, thalatha marat. Thumma al-yusra mithlu dhalik, kisha mguu wa kushoto mfano mayo, yani bimaana mara ngapi? Mara tatu. Thumma qal, kisha akasema Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tawaddaa nahwa wudhu'i hadha, nilimuona Mtume alayhi salatu wassalam atawadha kama nilivyotawadha hivi. Nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akitawadha kama nilivyotawadha namna hii. Hadha alhadithi muttafaqun alayhi. قال المصنف رحمه الله الشيخ عبد القادر شيبة حمدي akikamilisha hadithi asema alipotawadha Uthman asema faqala ayu rasulillah, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, yani Uthman anukulu maneno ya Mtume, man tawadda nahwi hadha, mwenye kutawadha kama nilivyotawadha hivi, thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, la yuhaddithu fihima nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, akawa hakujishughulisha na nafsi yake kufanya mambo mengine ambayo hayafungamani na sala wakati wa kutawadha. Qala la yuhaddithu fihima nafsahu ay la yushghilu nafsahu, haishughulishi nafsi yake waqta alwudu'i, wakati wa kutawadha, was-sala, bi umuri dunya, mambo ya dunia, wama la taalluq lahu bis-sala, na mambo ambayo hayana mafungamano na nini? Na sala. Walam yadhkur fi hadithi Uthman, na wala hakutaja hadithi ya Uthmani tathlithu almadmadha walistinshaq. Sheikh asema hakutaja kule kusukutua na kutia puani mara ngapi? Mara tatu tatu, bali amesema thumma tamadmada wastanshaqa wastanthar. Kwa hivyo dhahiri kama tulivyosema, dhahiri alhadithi ni kwamba ni mara ngapi? Mara moja. Lakini fi hadithi Ali radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Ali asema annahu tamadmada wastanshaqa wa nathara biyadihi al-yusra fa'ala hadha thalatha, kwamba alitia maji mdomoni kisha Puani, alafu akakamua na mkono wa kushoto mara tatu. Yani mambo haya aliyafanya mara ngapi? Mara tatu. Tia maji mdomoni na puani, alafu anakamua kwa mkono wa kushoto. Hakadha thalath marat. Kwa hivyo hadithi hii inaleta qaid, naam, ya kwamba almadmada walistinshaq walistinthar inakuwa mara ngapi? Thalath marat, inakuwa ni mara tatu. Thumma qal, kisha akasema Uthman radhiyallahu anhu, hadha tahuru nabiyullah sallallahu alayhi wasallam, ay hivi ndivyo mtume alivyotawadha. Hii ndio tahara ya mtume, ay ndio wudhu wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ma yufiduhu alhadith, miongoni mwa fawaida ya hadithi hii, afada mashru'iyati at-tartibi baina al-a'dha'i al-ma'tufa bithumma. Yani hadithi inafaidisha masala ya tartib. Tartib ni kwa mpangilio, uso alafu mikono, na wahakadha. Wa afada fadila tathlith al-ghusl, kadhalika hadithi imeonyesha faida umuhimu wa kutawadha mara ngapi? Mara tatu tatu. Wadalla ala sunniyati al-madmada wal-istinshaq, kadhalika ni dalil kwamba ni sunna kutia maji mdomoni, kusukutua na kutia maji puani. Ala sunniyat al-madmada wal-istinshaq, na kutia maji puani. Naam, الحديث الذي بعده
وعن علي رضي الله عنه في صفات الوضوء النبي في صفة وضوء نبي صلى الله عليه وسلم قال:
في صفة الوضوء ومسح.
ومسح برأسه واحدة. أخرجه أبو داود والنسائي والترمذي بإسناد صحيح.
طيب، hadithi ifuatayo ni hadithi iliyopokelewa na sahaba Ali radhiyallahu anhu, Ali ambaye ni ibn Abi Talib bin ammi nabii sallallahu alaihi wasallam, yeye na mtume ni bin am, Ali bin Abi Talib, na mtume ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdi al-Muttalib. Kwa hivyo Abu Talib na Abd al-Muttalib ni ndugu. Abu Talib akamzaa Ali na Abdullah akamzaa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. طيب، kadhalika Ali min manaqibihi, katika fadhail ni kwamba alimuoa Fatima binti Muhammad. Fatima binti Muhammad ambaye kanat min ahabbi nnasi ila Rasulillah, katika watu ambaye wa karibu zaidi mtume akimpenda, radhiyallahu ta'ala anha. Na Fatima alimzaa nani? Al-Hasan wal Husain. Al-Hasan wal Husain wa huma shabab ahli al-janna, barobaro wa peponi. Kwa hivyo Ali ndiye Abu al-Hasan wa Abu al-Husain, wa huwa rabi' al-khulafa ar-rashidin, ndio khalifa wanne katika khulafa ar-rashidina baada Uthman. Asema wa an Ali radhiyallahu anhu. Tayib, Ali alifariki ndani ya mwezi wa Ramadhan mwaka wa 40. Alikufa Ramadhan mwaka wa 40.
Tumesema Uthman alikufa mwaka wangapi? Naam. Uthman. Naam. 35. Ahsant. 35. Alikufa akiwa na umri wa 82. Ahsant. Naam. Tayib. Ali alikufa mwaka wangapi? Wa 40. Ha? Wa 40 baada alhijra. Naam. Qala wa masaha bi ra'sihi wahida. Sema katika sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume amepakusa masaha, amepakusa kichwa chake mara moja. Kwa hivyo mashi inakuwa ni ngapi? Ni mara moja. Na kuna kaida inasema kila kiungo chenye kuoshwa wingi wake huoshwa mara tatu. Kila kiungo chenye kuoshwa huoshwa mara ngapi? Mara tatu, ndo wingi. Na kile chenye kupakuswa ni mara moja. Mara moja. طيب قال ومسح برأسه واحدة، أخرجه أبو داود وأخرجه الترمذي والنسائي وسند صحيح، بل قال الترمذي إنه أصح شيء في الباب. إمام الترمذي يسمى حديثه علي ndio hadithi sahihi katika mlango huu. قال المصنف رحمه الله الشيخ عبد القادر شيبة حمد: هذا الحديث قطعة من حديث طويل. Hii ni hadithi ni kipande katika vipande au hadithi ndefu. Istawfa fihi sifata alwudu'i, ambayo musannif ameelezea sifa ya nini? Sifa ya udhu min awwalihi ila akhirih, mwanzo mpaka mwisho. Wa huwa yufidu ma afada hadith Humran, na unafaidisha hadithi ya Humran an Uthman iliyotangulia. Lakini kwa nini musannifu Ibn Hajar ameleta kipande hiki? Liannaha sarrahat bima lam yusarrih bihi fi hadithi Humran as-sabiq an Uthman. Kuna mahali imeweka wazi sehemu ambayo hadithi iliyotangulia haikuwekwa wazi, ambayo ni hadithi ya Uthman, wa huwa mashu ar-ra'si marra, ni kule kupakusa kichwa mara moja. Fa innahu huna nassa ala annahu wahida, hapa imeelezea ya kwamba mashu ar-ra'si ni mara ngapi? Ni mara moja. Ma tasrihihi bitathlithi ma adahu min al-a'dha, pamoja ya kwamba hadithi imeweka uwazi zile sehemu ambazo alizoosha mara tatu kwa mujibu wa vile kila kiungo. Waqad akhraja Abu Daud hadha alhadith min 6 turuqin, ameipokea Abu Daud kwa njia sita katika Sunani Abi Daud, na fi baadhi turuqihi lam yadhkur almadmadha walistinshaq, katika baadhi ya zile turuqi ya zile hadithi hakutaja kusukutua wala kutia maji puani. Wa fi baadhi wamasaha ala ra'sihi hatta lam yaqtur, wamasaha ala ra'sihi, yani mtume amepakusa kichwa chake hatta lam yaqtur, yani hakujatona, si kwamba amepakusa maji yameingia yanatiririka. Wa hadha alhadithi, na hadithi hii inafaidisha anna almasha marratan wahida, kwa sababu lao angelifanya mara mbili tatu maji yangekuwa mengi, au sio? Yangetiririka. Wa mithluhu ahadithun kathira sahiha. Qala Abu Daud ahadithu Uthman as-sihah, hadithi ya za Uthman ambazo ni saha, kulluha tadullu ala mashi ar-ra's marratan wahida, zote ni dalil za tuonesha Ya kwamba kupakusa kichwa ni mara ngapi? Mara moja. Illa anna Aba Daud akhraja aidha, isipokuwa Abu Daud amepokea riwaya min hadithi Uthman tathlithul mashi, kwamba kupakusa amepakusa mara ngapi? Mara tatu. Waqad akhrajahu min wajhaini sahaha ahaduhuma Ibn Khuzaima, na alizipokea kwa njia mbili, njia moja Ibn Khuzaima ameisahihisha. Wala yumkinu li'tiradhi ala qawli Abi Daud, wala haiwezekani kugongana kauli ya Abu Daud au kuipinga bima kharajahu, kwa ile aliyoipokea, li'annahu lam yusahihuhu, kwa kuwa yeye ile aliyoipokea hakusema ni sahihi, bali amenyamaza. Umeelewana? Ma akhrajahu huwa lam yusahihuhu, wa kalamuhu an Uthman fima sahahahu huwa, na maneno au kalam ya Abi Daud ni kwa ile riwaya ambayo mwenyewe kaisahihisha. Hapa amepokea hadithi ameisahihisha, na huku amepokea hadithi hakuisahihisha. Umeelewana? Tayib. Wala shakka anna hadithi Uthman wa Ali bayyana as-sunna fi al-wudu'i fama bayyanahu fahuwa as-sunna, kwamba hadithi ya Uthman na hadithi ya Ali zimebainisha sunna katika udhu. Kwa hivyo namna zilivyoibainisha au ile hali iliyobainisha ndiyo nini? Ndiyo sunna. Kwa hivyo sunna kwamba kama tulivyoelezea, kiungo chenye kuoshwa huoshwa mara tatu, na ikizidi tatu wanasema nini? Ni wasiwasi huo. Ukiona mtu kaosha mguu mara nne ni wasiwasi, baridi yabisi. Udhu ni mara moja, ni mara mbili, viungo vyenye kuoshwa. Ikizidi tatu, famazada, ikienda ya nne ni wasiwasi huo. Ma yufiduhu alhadithi anna sunna adamu tikrari mashi ar-ra's. Katika faida ya hadithi kwamba sunna ni kutokariri kupakusa nini? Kichwa. Tikrar mashi ar-ra'si, yani ukishapakusa mara moja inatosha. Naam.
وعن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنه في صفة الوضوء قال: ومسح صلى الله عليه وسلم برأسه فأقبل بيديه وأدبر. متفق عليه. وفي لفظ لهما: بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه، ثم رداهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه.
Naam. Qal wa an Abdullah ibn Zaid ibn Asim radhiyallahu anhu, imepokelewa hadithi na Abdullah bin Zaid bin Asim. Abdullah bin Zaid huwa Abdullah ibn Zaid bin Asim al-Mazini, jina lake ni Abdullah bin Zaid bin Asim al-Mazini an-Najjari. Qutila, aliuliwa bwana yaumu al-Harra, yaumu al-Harra, mwaka wa 63, mwaka wa 63. Na huyu Abdullah bin Zaid si yule Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbi sahibu hadith al-adhan, aliyepokea hadithi ya adhan, bal ni Abdullah bin Zaid bin Asim al-Mazini an-Najjari. Asema yeye na babake ni masahaba.
Abdullah bin Zaid bin Asim, yani yeye na Zaid ni masahaba. Asema akielezea sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala wa masaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi, na Mtume alifanya nini? Alipakusa kichwa, mashu ras. Fa aqbala biyadayhi, yani ameanza hapa mbele hapa, sawa. Fa aqbala biyadayhi, ameanza hapa. Thumma adbara au adbara, yani amepeleka huku, sawa. Ameanza hapa akaleta huku, kisha adbara akaregesha nyuma. Na katika lafdhi yasema bimuqaddami ra'sihi, alianza mbele ya kichwa, hatta dhahaba bihima ila qafahu, mpaka akafika mwisho huko. Thumma raddahuma, kisha akaregesha hapa alipoanza, sawa. Kisha ndo akaingiza, katika riwaya aliingiza vidole akasugua, na hichi kidole gumba chapita nyuma. Tamam. Tayib. Qal faaqbala biyadayhi wa adbara, yani ameanza mbele akaleta nyuma, kisha thumma katika riwaya bimuqaddami ra'sihi thumma hatta dhahaba bihima ila qafahu thumma raddahuma, kisha akairudisha mikono ila almakani alladhi badaa minhu, na ile sehemu ambayo aliyoanza nayo. Tayib. Qala الشيخ رحمه الله, alipokea Abu Dauda min hadithi al-Miqdam annahu sallallahu alayhi wasallam lamma balagha masha ra'sihi, alipofika sehemu wakati wa kupakusa kichwa, wadaa kaffaihi ala maqdami ra'sihi, aliweka vitengele vyake vya mkono mbele, faamarahuma, akaipitisha akaenda hatta balagha alqafa, hapa mwisho, na thumma raddahuma, kisha akairudisha tena almakani alladhi badaa minhu, ile sehemu aliyoanza nayo. Wa hadha yufidu sifata mashi ar-ra's, na hii inafaidisha sifa ya kufanya mashi kichwa. Wa huwa an yabda almutawaddi almasha min maqdam ar-ra's, anaitawadha aanza mbele hadi mwisho, kisha aregee mwisho aje mbele. Hivi ndivyo waradat alahadith.